Naam, habari ni vipi mtazamaji popote pale ulipo duniani, ukiwa Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia na popote pale ulipo, basi shukrani za kutosha zikufikie kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media. Na kama mpaka hivi sasa haujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli litasomeka subscribe, na itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Habari kubwa kwenye michezo hii leo ambayo nimekusogezea ni taarifa mpya kutokea ndani ya Simba Sports ambao wametoka kucheza mechi ya African Football League na Ahly, lakini dakika 90 zikitamatika kwa draw ya bao 1-1 na hivyo kuifanya aggregate kuwa bao 3-3 na hivyo kutolewa nje kwa kanuni ya bao la ugenini. Sasa taarifa mpya ni kwamba tayari kikosi cha Simba Sports kimeweka mguu Tanzania, ambapo wameshawasili tayari kwa maandalizi ya mechi nyingine za NBC Premier League, hali kadhalika michuano ya CAF Champions League ambayo mwezi ujao inategemea kuanza kupigwa mara baada ya kuwa Simba Sports wamewasili airport. Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amezungumza na kusema kwamba kwanza kabisa wanawashukuru mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi kuwapokea kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Tanzania. Na sapoti ambayo amekuwa akitoa kwa timu ni kubwa sana, na amewataka mashabiki waendelee na sapoti hiyo, huku akiwasisitiza kwamba Simba Sports kiwango kimeendelea kupanda kila inapokuwa inaitwa leo. Zamani ilikuwa sio rahisi kutoka draw na Ahly nyumbani kwao, lakini hivi sasa wameweka rekodi hiyo, na hiyo inaonyesha kwamba mechi zinazofuata watapata matokeo mbele ya Ahly na klabu yoyote ile kubwa barani Afrika bila kujalisha ni nyumbani ama ni ugenini. Hali kadhalika amesema wazi kwamba kocha Robertinho alijitahidi kupambana kadri awezavyo, wachezaji nao walijitahidi kupambana kadri wawezavyo, hali kadhalika kwa viongozi, lakini mwisho wa siku ni kwamba Ahly ni klabu kubwa na wanaiheshimu sana, ndio maana matokeo ya bao 1-1 kwao yamewasikitisha, lakini bado hawajavunjika moyo. Zaidi na zaidi ni kuendelea kupambana katika michuano inayofuata ili tu kuendelea kuthibitisha kwamba Simba is a big club in Africa. Na mwisho wa siku ni kwamba mtazamaji wewe wa Umela Media unaweza kuniambia unaambia nini Simba Sports, kitu gani ambacho wakifanye, warekebishe sehemu gani ili tu kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi mpya barani Afrika kama ambavyo limekuwa ni lengo lao kufika hatua ya hatua nusu finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika na mwisho wa siku kuja kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine mikubwa.